Lakini niliona tukio moja juzi pia ambalo halikunipa picha nzuri. Unajua Simba wakicheza na timu yoyote au Yanga wakicheza na Yanga juzi walikuwa wanacheza na Geita, si ndio? Wakashinda bao 1-0. Kuna sehemu Simba walikuwa wamekaa wanatamani Yanga wafungwe. That is automatic.
Natural tu.
Sawa?
Hata mimi kwa tamani wafungwe.
Yes, kwa hiyo hata Simba wanapocheza labda na Azam, yani kuna sehemu Yanga wamekaa wanatamani wacha wapigwe hawa. Umeelewa? Na hata kiongozi unaweza kutamani hicho hicho kwamba acha kwani wasipigwe, si ndio upinzani? Lakini mimi siwezi kuelewa nikimwona kiongozi kwa mfano wa Simba, Yanga wanacheza na Geita, alafu kuna kiongozi wa Simba recognized kiongozi labda makamu mwenyekiti au mwenyekiti, alafu amekaa na viongozi wa Geita wanaangalia hiyo mechi, alafu wakifungwa Yanga akainuka na viongozi wa Geita akawa anashangilia nao.
Ile haiwezekaniki hilo.
Sio haiwezekaniki,
Nimeona.
imetokea. Kwa hiyo sasa hapo sisi tunashindwa kukutofautisha we kiongozi au mshabiki. Lazima kuwe na tofauti kati ya kiongozi na mshabiki. Na kiongozi wewe kupewa mamlaka, unatakiwa kuna sehemu una sustain, unakuwa mvumilivu kwamba kuna jambo unalipenda usionyeshe hisia nao za wazi, kwa sababu kesho kutwa wewe timu yako itacheza na Azam, alafu mechi ya maamuzi ikatokea mchezaji pale akafanya kitu chochote cha kawaida tu kwenye mpira, mistake, alafu mkashinda in your advantage.
Ni kweli.
Watu wasema watakuonyesha video kama hawa si walishawahi kukaa kwa wanakumbatiana washangilia, sisi tunafungwa. Watu wakisema kwamba hapa kuna shida imetokea, na kwa nchi za wenzetu zikaanzisha uchunguzi, unaweza kukuta na kitu ambacho ukaingia kwenye mzozo bila sababu yoyote, lakini pia haitengenezi ile sense ya ushindani ulio sawa.
Ni kweli.
Umeelewa bwana?
Kwa ufupi ni ukosefu wa miiko, maadili na uweledi tu.
Basi yani hapo ndo umemalizia.
Na ni kwa sababu hawa bado vijana, na jana nimetoka kusema hapa vijana wanatupa shaka, unatakiwa ujifundishe kidogo kidogo. Kuna baadhi ya vitu vinapaswa kuzungumzwa au kufanywa wazi. Kuna baadhi ya vitu unatakiwa ujue nafasi yako. Mimi ni kiongozi.
Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Tafadhali cheza kiasi.